Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa Ruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hawa Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi. Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, karibu tena katika kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama. Mtazamaji, ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama, tukishirikiana kwa pamoja, mimi na wewe pamoja na mwalimu, kuibua hoja mbalimbali, lakini kujadili zile hoja ambazo wewe umetutumia kutokana na kipindi kilichopita. Mimi ni Amina Chikanaye na kama kawaida namkaribisha Mwalimu Lwaitama ili aweze kushirikiana na sisi katika kipindi chetu cha leo. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, wewe ambaye unatupata katika masafa ya 94.5 kwa wakazi wa Pwani na Dar es Salaam, 97.0 kwa wale ndugu zangu wote wa mkoa mpya wa Simiyu, bila kusahau wale wakazi wa 104.9, na maanisha ndugu zangu wa Shinyanga. Nawakaribisha sana ili muweze kujumuika nasi, na kama una maoni, una maswali ama una ushauri, namba yetu ya simu ni 0714906484. Lakini wewe ambaye unatutazama hivi sasa, basi namba yetu ya simu ni hii hapo inayopita chini ya runinga yako. Kama kawaida, naanza kusoma ujumbe, ushauri ama maoni ambayo umenitumia kutokana na kipindi kilichopita. Anasema Mwalimu Lwaitama, maswala yaliyofanyika Mwanza kuhusu meya wa manispaa ya Ilemela kwa kuchaguliwa kwa kutumia nguvu na dola CCM. Je, huo ndio utawala bora? Anaitwa Musa Rugaimukamu, huyu anatokea huko mkoani Mwanza. Anasema hakika wewe ni mwalimu wetu, maana unavyojua kudadavua hakuna anayekufikia. Hongera sana Mwalimu Lwaitama, hongera sana TV Sibuka. Asante sana ndugu yangu kwa niaba ya uongozi wa TV Sibuka. Anasema hongera TV Sibuka na tunashukuru sana kwa kutuletea kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama, kwani kinatufumbua, kinatuelimisha, lakini vile vile kinatuelimisha. Asante sana ndugu yangu. Anasema wewe ni dokta wa ukweli, maana unafumbua macho wa Tanzania. Anaitwa Mwana wa Vito, anatokea huko mkoani Arusha. Anasema kwa nini vyama vyote vya upinzani wasiungane wawe kitu kimoja ili waiondoe CCM madarakani? Anaitwa Molel, anatokea huko mkoani Arusha. Na anasema mwalimu kujivua gamba kulikuwa kama zima moto au? Anauliza swali huyu mtazamaji wa TV Sibuka pamoja na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, anauliza mwalimu, ile kasi ya kujivua gamba kutoka kwa chama tawala ilikuwa ni zima moto au? Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, hizo ni hoja chache ambazo leo nimezichagua kukusomea, lakini kumbuka tu tuna hoja nyingine ambazo mwalimu alikuwa hajajibu katika kipindi kilichopita kutokana na sababu ambazo hazikuweza kuzuilika, lakini leo mwalimu yuko hapa atajibu hoja zote na tutachukua sehemu kubwa ya kipindi hiki kwa ajili ya kujibu hoja, maana ni nyingi kweli kweli. Mwalimu, karibu sana ili uweze kuzungumza na mtazamaji pamoja na msikilizaji.
Asante sana mtangazaji. Na kama kawaida, kama navyopenda kufanya kila siku, nashukuru sana mchango wa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki. Hiki kipindi ni cha Mtanzania tu mmoja amepewa nafasi ya kujenga hoja kutokana na matukio ya katika wiki au matukio katika dunia. Na anatoa tukio moja au kadhaa na alafu analijengea hoja, alafu anawashawishi watazamaji na wasikilizaji na wenyewe waangalie hoja yake, waangalie hoja ya Mwalimu Lwaitama, waipinge, waikubaliane nayo.
Alafu tunaendelea tunajinoa bongo kwa sababu Mwalimu Lwaitama ni mwalimu wa falsafa na ni mwalimu wa mambo ya lugha na amesomeshwa na Watanzania na anajaribu kutumia hiyo taaluma kidogo aliyo nayo kuwasaidia Watanzania wajenge utamaduni wa kuhoji vitu, wa kujenga hoja kutokana na matukio, wasivutwe tu na matukio, wasitekwe nyara na matukio, wasiweke mfukoni na wanasiasa.
Mm. Mm.
Yani lengo la kipindi hiki ni kuwafanya Watanzania waache kuwekwa mfukoni na mtu yoyote. Kama unaunga mkono kitu, ukiunge mkono baada ya kukioji. Kama unakikataa kitu, ukikatae baada ya kukioji. Usiswagwe tu. Lengo la kipindi hiki ndio hilo. Na hapa nachota kwenye taaluma ya falsafa, hasa kitengo cha falsafa kinaitwa mantiki, logic, kwamba yani unawasaidia wananchi wapende kudadisi mambo, kujenga tafakuri tunduizi, yani zenye kubinya kitu na kukiweka kama kinavyotakiwa kuwa, baada ya labda kufanywa ujanja ujanja na watu ambao wanatafuta labda kuwashawishi watu kwa njia za ujanja ujanja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hasa wale wanaokuwa wananibishia mimi, wanaokuwa wanakataa hoja zangu, nao na wasifu zaidi, kwa sababu wananifanya mimi niwe na muerevu zaidi.
Mm.
Na mimi nitashukuru kama na mimi katika kuwajenga hoja ambazo wakubaliani nazo, hawakubalia, najenga mimi hoja lakini hawakubaliani nazo, nashukuru kama yenyewe na yenyewe inawafanya wawe uerevu zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama wale ambao wanashabikia vyama, kwa mfano wale wanaoshabikia CCM kwa mfano, kama nawafanya waweze tafuta upenyo wa kujenga hoja vizuri ya kutetea chama chao, mimi sina tatizo hilo. Kama wale wengine wako sijui kwenye vyama vingine wanajisikia kwamba yani kwa kutamka maneno yanapa faraja, mimi inakuwa sio kwamba nimedhamiria kumpa faraja mtu yoyote, hata kama wengine wanafikiri labda nadhamiria kuwapa faraja wanachama wa chama fulani.
Mm, ili baadaye uje kuwa waziri mkuu labda.
Lakini mimi kabisa na kuhakikishia hata siku moja, na wale marafiki zangu wanaonifahamu, kwa mfano kama Dr. Slaa, wanafahamu kabisa kwamba mimi hata kesho yake kama hicho Chadema wangekuwa madarakani, wanajua mimi nitakuwa ni mpinzani wao mkubwa, na ndio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kuwafanya watu walio madarakani wasisinzie, wasijisifu mno. Maanake wameajiri watu wa kuwasifu, wameweka vyombo vya habari, wameweka mawaziri wa habari, wameweka ofisi za maelezo, ziko pale kusifia mambo yaliyopo. Mimi kazi yangu sio hiyo. Kazi yangu ni kuonyesha upande wa pili. Kwa hiyo hata ikiingia chama chochote ambacho sasa hizi watu wanaokuwa wanafikiria kwamba mimi ndio labda ni mwanachama wake, nitakuwa hivi hivi. Lakini nashukuru kwamba yani katika kwa mfano kama watu viongozi wa kisiasa kama Dr. Slaa amesoma falsafa, amesoma mambo ya mantiki, anajua ukiwa kiongozi mzuri utatamani kuweko mtu anayekuchokoza kwa hoja, mtu anayekudadisi kwa hoja, ambaye kufanya uone upande wa pili. Utakuwa mtawala bora zaidi ukiwa na watu wa namna ile kuliko ukiwa na watu wanaokusifia tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo lakini sina uhakika viongozi wa sasa hivi wa CCM wanaelewa hayo, sijui, sina uhakika. Lakini nina uhakika juu ya mtu kama Dr. Slaa kwa sababu amesoma falsafa, ni mwanafalsafa mwenzangu. Kwa hiyo nafikiri anaelewa, na ndio maana nakumbuka kuna siku moja waandishi wa habari tulikwenda ofisini kwake, waandishi wa habari wamejaa pale, akasema karibu rafiki yangu Lwaitama bana, najua wewe sio mwanachama wetu na najua kama ni mwanachama labda utakuwa ni mwanachama kingine ambacho ni mshindani wetu. Na mimi nikasema haswa, ila sasa mimi sijalipia kadi ya hicho chama kingine. Kwa hiyo nikamwambia kwamba labda nafikiri na huko nako sikubaliki sana kwa sababu kadi sijalipia na najiita mwana CCM mfu, wanachukia watu. Wangetamani labda niwe mwana CCM hai, lakini siwezi kuwa mwana CCM hai kama chama kinafanya mambo ambayo ni kinyume cha niliyotarajia.